Kwa upande wa msemaji wa Young Africans Hassan Bumbuli anasemaje baada ya mchezo kumalizika, kipi kinafuata?
Sana kwetu katika kuhitimisha raundi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kama nilivyowaambia kwamba uwanja wa Manungu sisi kwetu sio uwanja mgumu, hatujawahi kupoteza kwenye uwanja huu wa Manungu. Mechi nne sasa tumecheza na tumeshinda goli 12-1. Kwa maana kwamba mechi ya kwanza kabisa kucheza uwanja huu tulishinda mabao 2-0, mechi ya pili tukashinda mabao 4, mechi ya tatu tukashinda mabao 4-1. Leo tumeshinda mabao 2 baada ya miaka mingi kupita uwanja kuwa umesimama au hatuchezi kwenye uwanja wa Manungu, tumerudi tena tumeshinda 2-0. Kwa hiyo ni ushindi mzuri. Kileleni tukiwa na pointi 39, tunakwenda kujipanga sasa Dar es Salaam kuelekea kwenye mchezo wa kufungua sasa duru la pili dhidi ya Kagera Sugar, na tunaamini kwamba kwa maandalizi tuliyokuwa nayo, mpira mmeuona kwenye uwanja huu. Uwanja huu ni mzuri na naendelea kusisitiza ni mmoja ya pitch bora kabisa Tanzania. Mmeona mpira mzuri, tunarudi Benjamin Mkapa kwenye pitch nzuri tena. Bila shaka wananchi watafurahia mpira mzuri siku ya tarehe 27. Uwanja huu unauangalia kwa pitch ilivyotulia, ni green mwanzo mwisho, hauna nyasi za magugu, nyasi zake ni zile za mpira, alafu hauna milima. Ni uwanja ambao uko level nzuri kabisa. Isipokuwa nilisema pitch hii ni nzuri, na pitch yoyote ile ikinyeshewa mvua lazima mpira hautachezeka kwa uzuri. Lakini naamini na sitabadilisha kusema kwamba uwanja wa Manungu ni mzuri, pitch yake ni nzuri. Waliokuwa wanang'ang'ania tuje Manungu, oh, na wao waende Manungu, na wao waende Manungu. Tumekuja Manungu. Tobias Kifaru alisema kwamba hapa ni machinjioni. Nikamuuliza mmechinja wangapi? Wakasema katika mechi nne tulizocheza pale tumeshinda mechi moja, tatu tumetoa sare. Sasa nikamwambia nyinyi hamna wachinjaji, tunakuja wachinjaji machinjioni, tutawachinja nyinyi wenyewe hapo. Kwa hiyo mmiliki wa bucha au mmiliki wa machinjio ndo kaja kuchinjwa. Sisi tunakwenda mbele. Kwa hiyo sisi tunaamini uwanja ukiwa mzuri, mvua isiponyesha, uwanja wote ule kama hauna milima milima, mbungi inapigika na watu wanafurahi.